Bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa, tuko kwa ajili ya kupiga mastori mengi sana ya kiburudani. Weekend hii Diamond pamoja na timu yake nzima ya Wasafi Festival walikuwa Mwanza kwa ajili ya kuunveil, kuzindua msimu mpya wa Wasafi Festival. Na Mwanza walichokuwa wanafanya sio tu kuwatambulisha, wale ni wasanii ambao baadhi, ina maana kama kutakuwa na wasanii watahitajika kuwepo kwenye Wasafi Festival watawekwa, sio lazima wale waliotambulishwa Mwanza ndio watakuwa ni wale wale, ni kwamba wale wanazinduliwa tu kwa ajili ya tamasha ambalo litaenda kuanzia Mtwara tarehe 2. Mimi napenda sana matukio ya kiburudani. Unajua matukio ya kiburudani ndio ambayo yanatambulisha muziki wetu. Matukio ya kiburudani ndio yanafanya wasanii wetu angalau wapate chochote, wale maisha yaweze kuendelea. Matukio ya kiburudani ndio ambayo yanakutanisha wasanii na mashabiki zao. Matukio ya kiburudani ndio tunaangalia wasanii wameboresha nini kwenye performance zao. Matukio ya kiburudani ndio yanasababisha au yanaonyesha, yanawapa wasanii fursa ya kutambulisha ngoma zao mpya ambazo wanazo. Matukio ya kiburudani ndio yanafanya wasanii wakutane na kubadilishana mawazo. Matukio ya kiburudani ndio zinatokea kolabo nyingi na kubwa. Matukio ya kiburudani yanawafanya wasanii wapate exposure, experience ya kujua nini mashabiki wanataka mtaani. Matukio ya kiburudani ndiyo chakula cha msanii. Matukio yoyote yale ya kiburudani, yawe event, yawe press, yawe show, yawe matamasha, yawe nini, as long as yanawakutanisha wasanii kwa wasanii, wasanii na mashabiki, wasanii na wadau wa burudani, yana maana kubwa sana kwenye soko la muziki. Kwa hiyo matamasha kwa wasanii yana faida kubwa sana, kwa sababu pia ni kitu ambacho kinamsaidia msanii kuweza kuingiza hela. Hata kwenye mziki yanatambulisha sana mziki wetu, kwa sababu matamasha yanapokuwa yanafanyika, kwa mfano Wasafi Festival, Fiesta ilivyokuwa inafanyika, Mziki Mnene, yale ni matamasha ambayo yanaandaliwa na media. Nikiacha matamasha ya wasanii, media pia zina matamasha yao, Mziki Mnene, EFM, Fiesta, Clouds. Hii Wasafi Festival ni ya Wasafi kwa sababu iko chini ya Diamond. Kwa tunaiweka kwa upande wa msanii na tunaiweka kwa upande wa media. Kwa media kama Wasafi na tamasha lake, lakini Diamond pia na tamasha lake. Kwa matamasha kama haya yana faida kubwa sana kwa sababu pia yanasaidia kutambulisha, kutangaza utamaduni wetu, kutangaza muziki wetu, kutangaza pia wasanii wetu. Kwa mfano, matamasha kama Fiesta na Wasafi Festival ambayo yalishawahi kuwaleta wasanii wakubwa, akina Rick Ross, wasanii kama kina TI, wasanii akina Wizkid, akina Tiwa Savage, akina nani ambao walishawahi kuhudhuria kwenye haya matamasha. Wanapokuja Tanzania wanafahamu kumbe kuna wasanii kadha wa kadha wa kadha, kumbe Tanzania kuna tamaduni kadha wa kadha wa kadha, kumbe mziki wa Tanzania uko 1 2 3. Kwa hiyo matamasha yana faida kubwa sana, na ndio maana nasema changamoto zinazowakuta wasanii nyingi, matamasha kufa na nini, hata matamasha ambayo yanaandaliwa na media, ni kwa sababu ya udhamini. Wadhamini ni watu ambao wanatakiwa kuplay role kubwa sana kwenye haya matamasha, kwa sababu wao ndo wanawekeza, wasanii wanatakiwa kulipwa, lakini wao pia wanatangaza makampuni yao na kutangaza bidhaa zao. Kwa hiyo changamoto ambayo ipo kubwa kwa wasanii na media ambazo zinaandaa matamasha ni kwenye upande wa uwekezaji, yani wawekezaji kuja kuweka pesa kwa lengo la kutangaza muziki ambao pia utasaidia kuwalipa wasanii pesa zao na kuwafanya nini. Kwa hiyo ingekuwa mimi na uwezo, yani ningewaomba sana wasanii wetu wa Bongo Flava wale ambao walikuwa na matamasha kama kina Harmonize, akina Alikiba, akina Nandy, lakini yale ya media bado yanaendelea, waweze kuyarudisha matamasha haya kwa sababu yana faida kubwa sana. Licha ya kutangaza muziki wao kama wao waandaaji, lakini pia yanasaidia kutangaza wasanii wetu wa ndani. Lakini pia yanasaidia kutangaza muziki wetu, kwa sababu wale wasanii wakija wa kimataifa kama wamewalika, wanapoondoka lazima watakuwa na kitu positive wanaondoka nacho kwenye muziki wetu. Aidha wasanii ambao wamekutana nao, aidha muziki wetu waliokutana nao, aidha tamaduni zetu ambazo wamekutana nazo. Na mara nyingi wasanii wakija huwaga wanaenda wanatalii. Kwa mfano Wizkid tulimuona ameenda Zanzibar na Diamond na nini. Wanapokuja Lazima wataondoka na kitu positive ambapo wakienda kule wataenda kusimulia. Kwa matamasha yana faida kubwa sana. Ingekuwa ni mimi na uwezo, ningeomba sana kina Diamond, akina Alikiba, akina Harmonize, akina Nandy waweze kurudisha matamasha yao yale ambao walianzisha yasife. Even media kama Clouds, EFM na Wasafi ambao wana matamasha, yale matamasha yanatakiwa kuendelea sana, kwa sababu licha ya kutangaza kazi zao za media, licha ya kuitangaza media, licha ya kuunganisha media na mashabiki au wadau wa muziki, lakini pia wanasaidia kutangaza muziki wetu. Wanasaidia pia kuwafanya wasanii wetu wale. Uzuri wake sasa hivi, maisha ya sasa hivi yamebadilika sana. Maisha ya sasa hivi wasanii wanategemea hela kupitia digital platforms na endorsement na nini. Lakini zamani wasanii walikuwa wanategemea hela kupitia matamasha. Zamani kulikuwa kuna platform hizi za kuuza muziki zilikuwa chache na walikuwa wanapigwa wanaibiwa sana. Sasa hivi matamasha, zamani matamasha yalikuwa yanawasaidia sana wasanii kutangaza kazi zao, kuweza kupata hela, kuweza kuwakutanisha na mashabiki kama nilivyosema mwanzo, lakini pia waweze kupata hela. Lakini sasa hivi yana faida pia, ingawa wanapata hela kupitia digital platform, lakini pia matamasha yatawasaidia wao kupata experience mpya, kuwakutanisha wao na mashabiki, kuwakutanisha wao na wasanii wenzao, waweze kufanya makolabo na nini, even wasanii wakija wa nje waweze kukutana kwa ajili ya kuget new experience. You understand? Kwa matamasha haya, kwa ushauri lakini na kwa maombi yangu, naomba yasife kwa sababu yana faida kubwa sana. Pia yanaufanya muziki uweze kuchangamka. Nimependa sana Diamond alivyosema anamwalika Abdukiba kwenye tamasha. Ni kitu ambacho yeye Ali, I think Ali amefanya interview juzi kwenye tukio la Nandy. Amesema Abdukiba ni msanii, Diamond ni msanii. Wanapokutana wanatakiwa kufanya vitu vya kisanii. Jibu kubwa sana lile. Sijajua labda naongea kwenye kamera au amemaanisha. Kama kweli Diamond anaweza akafanya akamtumia Abdukiba kwenda kwenye tamasha la Wasafi Festival, aende, kwa sababu hiyo ndio sehemu ya kwenda kumkutanisha Abdukiba na wasanii wenzake wengine ambao ni ngumu kukutana nao. Hiyo ndio sehemu ya kwenda kumkutanisha Abdukiba na mashabiki. Tunaweza tukaja kumuona Abdukiba akapata collab na wasanii wengine pia kwa sababu ya kukutana huku. Kwa hiyo kama kweli Alikiba ameruhusu Abdukiba aende Wasafi Festival, aende kwa sababu ataenda kupata vitu vingi zaidi ya kukaa. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho tutakuwa tukizungumze kiukweli, ili wasanii wetu pia waweze kunufaika na muziki wetu. Sio tu wasanii kunufaika, muziki wetu pia uweze kutangazwa, kwa sababu sasa hivi platform hizi zinaenda mbali sana. Hizi Instagram, Twitter, TikTok, wapi, media hizi zinaangaliwa sana. Wasanii wenyewe pia kwenye akaunti zao wanaangaliwa na watu wengi sana. Wanapofanya tamasha, matamasha kama wasanii wanashiriki, even watu kwa mfano Diamond akiwapost wale wasanii kwenye peji yake, kuna watu ambao wako nje wanamfollow Diamond. Kwa hiyo wataona nini ambacho kinaendelea Tanzania na wanaweza kuvutiwa na vitu vingi sana. Kwa hiyo shout sana kwa Diamond na shout sana kwa wasanii wote ambao walishawahi kuanzisha matamasha, na sisi tunatamani, kwa sababu matamasha mengi yalikufa kwa sababu ya corona. Kwa sisi tunatamani sana yale matamasha yaweze kurudi ili kuweza kusukuma mziki wetu uweze kutangazwa zaidi na kuwa mkubwa zaidi. Pia hasa wasanii kuweza kukutana na mashabiki zao, kwa sababu wasanii ni ngumu sana kwenda mikoani, kwenda Lindi, si Songea, si wapi, ngumu sana. Wachache sana ambao wanaenda kule. Sasa wataendaje? Wataenda kupitia matamasha haya kwenda kukutana na mashabiki zao, kwa sababu wao ndio wanaonunua mziki wao.